Moraa Times coming live from the Police Sacco Stadium in South C. Kenya Police Bullets hosted Vihiga Queens. I am here with my top analyst of football KE. Hapa niko na Luya Dola, maybe utusalimie.
Niko fiti. Yeah, inakuwaje wadau? Siku zote dimba lazima tu watch. Yeah.
Karibisha watu kwa Moraa Time Podcast.
Karibuni sana Phil.
Jina yako waitwa vipi?
Mi naitwa Njoro. Mi naitwa Njoro. Game imekuwa fiti na hope mtajibamba.
Ulikuwa na support team gani leo?
Police Bullets FC.
Sasa jina yako waitwa vipi?
Rush.
Rush. Leo umeona vipi game ya leo?
Game ilikuwa fiti, ilifaa Vihiga wapigwe vile wampigwe hivyo tu.
Pole. Hapa niko na ano top analyst. Niambie game imekuwa vipi? Unaona mkishinda hii ligi ama unaona vipi? Kwa sababu naona mmeanza kuwa na kiburi sana.
Game imekuwa mbaya. Kwangu game imekuwa mbaya sababu hatujacheza vile nilikuwa na expect tucheze, na tukienda CAF hivyo, juu unajua tunaenda CAF. Tukienda CAF hivyo itakuwa tu mbaya kwetu. Siwezi taka tuende CAF tukicheza hivyo. Naweza taka tuende CAF tukicheza different type of football.
Kwanza unatoa wapi confidence ya CAF?
Sababu tuko top of the table na hakuna timu inatupiga. Ama timu gani nyingine unaona ikitupiga wewe?
Haya basi, niko hapa na Mwavili mwenyewe, our top commentator hapa Kenya. Na ningependa sana tuambie first half imekuwa vipi, second half imekuwa vipi, eh? Sasa Mwabili.
Poa sana, Mungu anasaidia. Mambo vipi?
Poa sana Mwabili. Na wewe game umeiona vipi? Police Bullets first half venye walikuwa wanacheza, niliona walikuwa wanajaribu na long balls na zilikuwa zina work kwa sababu most of the balls zilikuwa yani kuputsia venye Mwabili venye Mbakaya tu sema like most of the balls haiko ina settle, unlike Vihiga Queens ukiona mpira yao ilikuwa chini, but ikifika kwenye second half ikielekea the final third, hapo ndio sasa unapata tumaini ana mtu wa kumsaidia. Unaweza tuambia first half imekuwa vipi, alafu tutaenda second half.
Nafikiri hakuna kitu ambacho kimetokea kenye hatukuwa tunakijua kuhusu Polisi. Ni timu ambayo siku zote hata akiwa anacheza na timu ambazo hazina quality ya hali ya juu, umeona wana struggle sana kushikilia mpira, kupiga pasi kadhaa. Kwa hiyo leo ukicheza dhidi ya timu kama Vihiga, of course itakuwa even more evident, na ndio kitu ambacho kimekuwa kitokea tu. Hata tukiwa pale Berlin alikuwa anasema kocha wa Police Bullets Beldine Odemba kwamba walifanya kitu ambacho hawakuwa na expect kwa sababu hawakuwa wametrain kucheza vile ambavyo walicheza. Hawana wachezaji ambao ni technical enough wa kushikilia mpira sana, si katikati ya uwanja tu, kwa sababu katikati kuna kina Masi ambao ni wazuri, katikati kuna kina Ozil, lakini hata kuanzia nyuma hawana ball players wazuri, fullbacks wao kuna mtu ameshinda kilalamika hawajui kuoverlap na kupanda na mpira na kucheza na game state. Kwa hiyo wote wanabaki nyuma, kunakuwa hakuna support. So katikati ya uwanja mara nyingi huwa wako outnumbered, na mpira ni game of numbers. Kama uko numerical disadvantage then ni ngumu kuwa na anything kama kutengeneza. But again first half ndo walipata bao la kwanza, nafikiri ilikuwa ni attack yao ya kwanza na wakapata bao, na ndio kitu ya muhimu. Siku zote mpira tunalilia sijui possession, sijui touch nyingi, lakini una circle back to the very basic ambayo ni kumalizia chances zako. Kwa Vihiga Queens wao walicheza vizuri tu, huwezi ukalalamika kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi. Hata hii nafasi ya mwisho ya Tumaini Waliaula ambayo amepoteza ilikuwa ni nafasi ya wazi sana. But venye ulikuwa unasema tu, walikuwa hawana, wanakosa ile final pass. Ndio build up yao wanaanza nyuma, wanapiga pasi nzuri, unamwona Emily anajaribu ku make runs vizuri, unamwona Tumaini anajaribu kuchenga, lakini hawana hiyo connection ambayo wako nayo katikati ya uwanja wakiingia kwenye final third, na ndio hapo pasi nyingi zinapotea sana. So wanajikuta ndio, kwa sababu wako na counter press nzuri, hata mpira ukipotea Polisi wanashindwa kumiliki ule mpira, wanarudi kwa himaya yao, lakini tena wakirudi kwenye final third bado ni vile vile tu wanashindwa kuwa na any penetrative ideas za kutengeneza nafasi za wazi.
Asante sana Mwabili, lakini ukiangalia Police Bullets wamekuwa na chances mingi lakini hawajaweza kuziutilize because in this match I saw more than three possible goals but hawakuweza kuziutilize. Nitarudi kwako uniambie, lakini sasa hivi ningependa anieleze, there have been the same problems we have been talking about goalkeeping. Akinyi was doing the same things zenye hatuwezi sema leo game ya coach goalkeeper wenu aitwa Vimishi. Game ya Mishi leo imekuwa better kidogo, but I can't cancel out the fact that wanakuwa na the same goalkeeping mistakes ambazo tumeona kwa Akinyi. Unaweza zungumzia vipi that situation, and going forward, how do you think coaches should approach such situations or how the team to improve the defense and the goalkeeping department?
I think first of all hii yote kwa shida ya concentration kwa game. Concentration inafaa There is no way, hakuna ati proven way ya kuinduce concentration kwa game. So ni ile tu una work on it kwa zoezi, una work on it kwa zoezi and then unaona vile ita work, vile itafanya kazi kwa game. Number two, nadhani goalkeeper trainers wanafaa ku diversify their trainings. Like ukiangalia, hakuwezi kuwa na a league of where a country where goalkeepers make the same same mistakes. Goalkeepers wote Kenya wana make the same mistakes when it comes to aerial balls, wana make the same mistakes when it comes to crosses, wana make the same mistakes basically in the same things. So ni kitu goalkeeper trainers wanafaa kuangalia what exactly is going wrong. Also the technical director wa Kenyan football anafaa kuangalia nini exactly ndo shida hapa, ndo tujue vile tutafanya.
Earlier on, you said you didn't like how Kenya Police Bullets played. How do you describe their play today? Because also when I was on the pitch side with Baldin, she told me as much as they've won, she didn't like how they were playing. And I, as a football fan and analyst, I also watched how they were playing, and before I say how I feel about it, maybe wewe uniambie unaweza describe vipi venye wamecheza leo na ukicompare maybe na the last match they had with Ulinzi Starlets, maybe you were there?
Ulinzi Starlets, we played with the Ulinzi Starlets kitambo. Our last game was Bungoma Queens na siku get kuiwatch, but niliwatch a couple of friendlies after that game and hatukuwa tunacheza vile tumecheza leo. Like ungeona leo nothing was working, the passes, players wakitaka carry ball ni bado inakuwa noma kwao, like vitu tu basic basic zinakataa kuwork, na nadhani ni kukosa, missing some of our players. We missed a player like Puren Alukwe. Also nili notice ni kama Beki Okwaro alikuwa anacheza na injury, alikuwa anacheza akilimp. So naweza kuwa hiyo ndo shida tulipata yote.
Umesema umewatch friendlies zao. So can you compare the friendlies, the style of play they've been playing? Because I usually see you tweet and saying they have improved, they're improving. You have got new signings ambazo pia unashinda ukisifia. Sasa hivi ukiangalia Kenya Police leo leo leo, ukiangalia venye walicheza against Vihiga Queens, do you compare it with the friendlies and feel like are you making improvements ama hapo kuna shida ya pia adjustment kwa players?
Ukiangalia from friendlies to Vihiga Queens, I think no improvement was made. I think hata tumeregress. Sababu how we play in the friendlies inakuwaga fluid football, tukienda mbele with passing, but unapata leo mpaka CDM wetu ule alikuwa anacheza CDM, Lydia Waganda, the passes were not flowing from her. Yeye alikuwa basic job yake ilikuwa kudestroy the players of Vihiga, but our passing kwenda mbele ilikuwa a little bit off na haikuwa inanibamba.
Asante sana no. Going back to Mwabili, he's here with me. Nilikuwa nimekuuliza earlier on, Kenya Police Bullets walikuwa na chances mingi mzuri sana ambazo zingine zilienda out wide, zingine zilikuwa on target. Unaweza zungumzia vipi in terms of coaching? Na earlier on you said you talked to Coach Beldin. Maybe unaweza tuambia nini alikwambia in terms of them losing such many chances? Wana create vizuri in the midfield. Nimeona wameanza kukuwa na hiyo fluidity. Nimeona Njeri na Akoth and the other lady, they are playing really well from the back. They are building up. Like I can see their improvements, but not really good improvements comparing to the last game I watched with Ulinzi Starlets. Maybe you can just give me your thoughts on the chances they are missing on and maybe how they can improve on that.
Siku zote kuimprove kwa chances ambazo zinatengenezwa huwa ni composure tu, haina dawa nyingine. Ukiwa umefika pale kwenye goli, either uangalie kama uko kwa better position ya kufunga ama teammate wako kwa ina better position ya kufunga, umpatie hiyo pasi. Na ndio ukimwangalia Rebecca, saa zingine huwa ni just a bad day in office, kwa sababu Purena na bao nyingi tayari msimu, ingawaje aliingia second half, but Rebecca pia ni mchezaji mzuri ambaye anafunga. Chances ambayo mimi naikumbuka sana alikosa, fikiri ni ile tulikuwa nadhani ni offside, mpira ulienda kwa Kach, Kach akarudisha cut back kwa Puren, yeye na goalkeeper probably akapiga mpira ukapaa. But inatokea wakati mwingine kwenye mechi high pressure ama high profile game kama hizi, pressure iko juu, uliona mafans kwa timu zote mbili, kwa hiyo pressure iko juu na inawezekana ikatokea tu mchezaji akakosa kufunga chances zake, but mwisho wa siku walifanikisha kile ambacho kiliwaleta hapa ambayo ni point 3. Kwa hiyo yeah, tunaweza tuka overlook hiyo part kwa leo to hope next time wata improve, lakini hakuna dawa nyingine ya kuconvert chances zako kando na composure.
Asante sana kwa hayo, lakini kabla tumalize, officiating ya leo imekuwa bit shaky. What do you make of it?
Sidhani kama ilikuwa shaky sana from a neutral. Naelewa kama Either of the teams itafeel kama ziko disadvantage leo kwa sababu Vihiga Queens nafikiri wanaona kama kuna 50-50s nyingi, hata kocha wao alikuwa anasema zilikuwa zinakuwa awarded against them. Upande mwingine polisi walikuwa wanaona kama Baldini alisema hata kuna penalty tatu nafikiri anahisi kama walikuwa wanafaa kupata. Kuna moja ambayo mimi niliona walifaa kupata, ilikuwa nafikiri ni mpira wa Rebecca Okwaro. Alikuwa ameupiga alafu simkumbuki jina vizuri mchezaji wa Vihiga akaushika na mkono. Nafikiri ilikuwa ni penalty ya wazi ambayo alinyimwa. Kwa hiyo kando na hayo, nafikiri ni makosa ya kawaida tu kwa referee, anatokea kila mechi na marefari wetu hawana technology eti kuna VAR itaenda kuonesha nini kili happen. Kwa hiyo unaenda na real time. So yeah, huwa anawapatia hiyo pass kidogo. Sina complaints nyingi. Nafikiri as a neutral sina lawama nyingi, lakini sina shida, nitaelewa kama one party ikiwa inaona kama imeonewa leo.
Asante sana Mwabili, as always a neutral fan and top commentator. Haya basi, ningependa sana kuongea na Vihiga Queens number one fan 001.
001. Yes, siku zote Vihiga Queens, timu ya baba na mama.
Sasa hivi mna transfers ngapi ambazo mnafanya transfers ngapi out and then in? How many transfers?
Tuli release four players, that's four first 11 players. Bathomita alienda India, Sethu, India Premier League, and then Masiwayodi ameenda Kampala Queens, and then kuna Mora, Janet Bundi Mora alienda Yanga Princess, alafu the last one alikuwa nani? Oh, Anita Namata. Anita Namata pia alienda Kampala, that is in Uganda. And so far we signed only three players. That was Pauline Kadhuru from Gaspo, alafu kulikuwa na it was Pauline Kadhuru from Gaspo, alafu na Jennifer Mweni pia from Gaspo, na we also signed Miriam Orapidi from Gaspo. So far naweza sema it hasn't been a good really good signings for us, because ukiangalia tuli lose six first 11 players, and then ukiangalia players tumesign ni somehow fringe players. So naweza sema in terms of squad boosting na quality as compared to last season, hatuko at our best. Yeah.
Unaweza sema hizo transfers ndio zimewa affect the results za leo?
Yeah, somehow yes, because ukiangalia we lacked also our captain, our center back Robai Kebedi Ayoye has not been available for several games, so a very critical player. Alafu pia ukiangalia kwa midfield department, Maureen Acheng Ater ni kama alikuwa anacheza na jeraha, and that's why second half ikabidi akuwe replaced na Faith Ongachi. Ukiangalia Faith Ongachi ni mtu ambaye it's her first season in the top flight. So yes, to me we still have a chance, because ukiangalia we have already played with all the top five sides except Zetech ambao tutakuwa tukicheza nao away in Imani Stadium in next month. Yeah, so I think we have a chance, but then ukiangalia for today, both teams have not been impressive in terms of open play chances created. You can count Vihiga had like around one game ikienda kuisha, pia the same for Police Bullets.
Haya basi, asanti sana na nashukuru.
Okay.